Kijana hutakiwi kuwa legelege. Kazi zipo, kipawa chako tumia. Yule binti aliimba hapa, alinibariki mpaka nikampa hela yangu. Huwezi kutoa hela hivi hivi, hela ngumu. Unataka hela hivi hivi, hela ngumu. Kutoa hela mfukoni kama kunyanyua vichwa 25 vya treni. Amen. Siku moja nilikuwa kwenye daladala, halafu wakati wa kutoa nauli nikaona teja ameingiza mkono wake mfukoni mwangu. Sasa wewe vipi? Akasema nimesahau mfuko wangu. Sasa wewe. Ndio maana kwenye hela Mungu sio mlokole, kwenye hela Mungu mwanajeshi. Amen. Kwenye hela Mungu mjeshi sio mlokole. Anasema fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu. Asema Bwana ni mlokole hapo. Ukifanya legelege watu hawatoi hela. Mpaka utoe macho toa, moto utakuuza toa, tenda jana mtoa, ndio watu wanatoa. Hata panyarodi wakija wakikwambia toa, utoi mpaka upate panga, bapa la panga, pa natoa. Wakikuacha sina, pa natoa. Mpaka uone damu kidogo. Ile pale ile ile mwenye kwenye hela Mungu mjeshi. Amen. Akilegea hawatoi watu sadaka, wataondoka tu. Amen. Na hela hata mume wako kwenye hela ukilegea atakuacha bila hela mboga. Mpaka umshtue baba hela mboga, anasema he, nimesahau kumbe. Kumbe anajua hela yake ibaki, anajua utaungaunga vivuu na tembele. Amen. Wewe usifanye mchezo na hela. Ndio maana hela ni ulinzi. Kama vile hekima ilivyo ulinzi ndivyo fedha ilivyo ulinzi. Katika Mhubiri sura ya 7 mstari wa 12. Mtu mwenye hela ana ulinzi. Amen. Ndio maana nimesema vijana hata kama wana hela wanatengeneza bonge la pochi, waleti kubwa limekata pembe, hana hela huko. Mna vitambulisho vya NIDA na kupiga kura tu. Wakina mama hiyo mipochi mingi haina hela, mna lipstick na wanja. Tengeneza ulinzi. Mwambie jirani yako ni ulinzi tu.